Hapa kwanza mimi nimefika leo hapa ni mara yangu ya pili. Nilikuja tarehe 2 kuja kukagua shughuli za ujenzi hapa. Lakini kwa kweli ninaona mambo yanakwenda kwa kasi kubwa. Mkandarasi wa kwanza alikuwa TBA. Baada ya kuwa ameondolewa, imetuchukua kama mwezi mzima kuweka utaratibu wa kuandaa michoro upya kwa ajili ya hili jengo, maana michoro yake ilikuwa imekosewa sana. Kwa hiyo ilituchukua muda wa mwezi mmoja kurekebisha hilo. Na baada ya kuwa tumerekebisha sasa kwa kushirikiana na ni Ardhi University na Suma JKT na NEC. Kwa hiyo sasa hivi Suma JKT wapo hapa site, wameanza kufanya hii kazi kwa kasi kubwa. Kama unavyoona shughuli za ubomoaji zimeanza kufanyika hapa, na tayari na sisi tumeshawapatia advance payment. Kazi inaanza kwa kasi kubwa. Kwa pamoja majengo yote matatu unaliona pale gara limeanza kushughulikiwa. Kuna jengo la kutangazia matokeo liko pale na hii ofisi hapa floor 8. Vyote vitaendelea kwa wakati mmoja. Na mimi nimeahidiwa, bahati nzuri Brigadier General mkuu wa JKT Mbuge alikuwa hapa Jumamosi na yeye kuja kukagua vijana wake wameanza kazi, na ameniahidi pamoja na hao walioko hapa kwamba itakapofika April tutakuwa tuko mbali sana. Na mimi ninaahidi kwamba tutatoa ushirikiano wa hali ya juu kama tume kwa Suma JKT ili ofisi hii ikamilike na ikamilike kwa viwango, kwa sababu mwaka huu 2020 ni mwaka wa uchaguzi na mambo yote yatafanyikia hapa. Habari iko hapa.
Kwa hivi sasa tumeshapokea mradi kama ulivyoona, vijana wanaendelea. Tuna vijana hapa, nguvu kazi ambayo mkuu wa JKT ametupa, vijana wako hapa kwa ajili ya kuendelea na kazi ili tuweze kwenda kwa kasi. Kama kawaida, kauli mbiu ya mkuu wa JKT, jeshi halishindwi. Kwa hiyo sisi matarajio yetu ni kwamba mwezi wa 4 tutakuwa aidha tumeshakabidhi au tuko katika maandalizi ya kukabidhi kazi. Isipokuwa tu kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeviona baada ya mvua kunyesha. Tulikuwa tunashauri wenzetu wa TANROADS kama kungekuwa na uwezekano basi tushirikiane nao. Kuna karavati ambao imejengwa hapa karibu sana na hili jengo la kutunzia vifaa. Kuna maji mengi sana yanatiririka na kuelekea kwenye lile jengo. Kwa hiyo tunaomba msaada wao, tushirikiane kusudi tuweze kutatua hilo tatizo mapema wakati kazi zingine zinaendelea.